Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. Kuna post ambayo the Mugithi Kingpin Samidoh aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa social media, post ambayo imeweza kufanya manetizens wengi kusema kwamba hizi shida ambazo anazizungumzia pale kwenye hii post ni zenye alikuwa akizipitia kwa mkewe Edday Nderitu. Na kwenye hii post Samidoh alisema hivi: siku ingine unapata bibi amekupikia mayai mbili na ameiweka chumvi nusu kilo for peace to reign in your house. Hufai kulalamika. Nishaifika kwa nyumba 11:45 p.m. nikapata watoto hawajakula. Kuuliza bibi nini mbaya, naambiwa tulikuwa tunangoja KEBS Plus food quality officer afanye quality control. Haha. Na kulingana na hii post ambayo Samidoh alishare, wengi wa netizens waliweza kusema kwamba hizi ni shida ambazo Samidoh alikuwa akizipitia kwa ndoa yake kwa Edday Nderitu, kwa kuwa Karen Nyamu ni baby mama, yaani side chick, ye si bibi, na Edday Nderitu ndiye aliyetolewa mahari na Samidoh, na wakaweza kuconclude kwamba Samidoh anamzungumzia Edday Nderitu, na wengi pia wakaachwa wakiwa wameduaa kwamba Samidoh alikuwa akielezea bibi mgani, kwa kuwa aliweza kusuggest kwamba Samidoh ako na bibi wengi, so ange clarify ni bibi yupi. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.